Watu wamechukua majina yako wakafunga, wakachukua nyota yako wakafunga, na wakatoa dhabihu na wakanena. Huo ndio uchawi wa mafundo. Rabashanda labakanta lemasaya. Leo utakombolewa, leo utatolewa, hiyo kifungo itakatika. La, yeyote aliyekufunga leo, hiyo kifungo tunakata. Nisomee.
Wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo.
Wala mtu alogae kwa kupiga mafundo. Kuna uchawi wa mafundo, na hapo ndo walikufungia, lakini leo tutafungua. Maana walikufunga tutafungua, walifunga tumbo yako tutafungua, walifunga maisha yako tutafungua, walifunga ndoa yako tutafungua. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali walikufunga, leo tutafungua, leo tutafungua. Hayo mafundo yao tutaondoa, hiyo mafundo tutaondoa, tutavunja, tutabomoa, tutafungua, tutafungua katika Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia 5:20 Mungu anasema kwamba ni kinyume cha ibada za uganga, za uchawi, wanaoabudu majini. Haleluya. Mungu anasema hapo kinyume na hizo ibada. Haleluya. Kila ibada iliyofanywa juu yako za kufunga, leo tunafungua. Leo tunafungua. Wakafunga mifugo yako, walifunga watoto wako, leo tutafungua. Sema nafungua. Sema nafungua. Sema nitafungua. Sema nitatoka. Mahali walinifunga leo nitatoka. Anayefunguliwa anatoka na kuwa huru. Leo utakuwa huru, hautakuwa mateka, hautakuwa mateka yao. Kuna kama walikufunga hauwezi kuendelea, leo ikatike. Ramashanda nakayanda leba kentalima. Wagalatia 5:20, somee kwa haraka. Baba.
Ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, huzuni.
Ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina. Yeah. Yeah. Kuna watu waliinuka juu ya maisha yako, wakaleta farakano, wakanena kwa mizimu, kwa maneno alielewani, watoto wako walewani, hamuelewani kwa ndoa. Leo tunafungua hiyo kifungo, leo tunaifungua, leo tunafungua hiyo roho ya jela, tutaondoa hicho kifungo alikufunga, hiyo roho ya jela, hiyo mikatali leo ivunjike, leo ivunjike, leo ivunjike. Mikatali ya magonjwa leo ikatike, leo ikatike, leo ivunjike katika Isaia 38. Mungu anasema kwamba nitaenda kuvunja.